Hakuna ambaye ana ukamilifu wa 100% katika maisha yetu, kwa sababu siku zote asokomwa ana chogo, aso hili ana hili. Kwa hiyo kutokuwa kwetu wakamilifu iwe ni sababu ya kustahimiliana na kupeana dharura ama kupeana udhuru pale ambapo tunakoseana. Anapokosea mwenzio, kuwa haraka sana kumsamehe kwa lile ambalo kwa kukosea, lakini na wewe ambaye unasamehewa isiwe ni sababu au ni kawaida yako, kwa sababu tu kuna room ya kusamehewa, unawatendea watu makosa na mabaya kila wakati. Unasamehewa unarudia, unasamehewa unarudia, utachokwa. Na ogopa pale ambapo mwenzako anakuchoka katika maisha yake, kwa sababu hatakupa tena nafasi ya wewe katika uaminifu ambao alikujengea katika maisha yake. Unapopata nafasi ya kuaminiwa, itumie vizuri nafasi ile kinavyotakiwa. Unapoharibu uaminifu ule, hutoupata tena uaminifu ambao ni mithili ya ule ambao ulipewa. Ingawa wengi wa wanadamu, yule ambaye unamwamini ndo ambaye huwa anatenga muda kwa ajili ya kukuumiza, anatenga muda kwa ajili ya kuharibia kile ambacho wewe ulikitumainia na kumpa yeye nafasi katika jambo hilo. Tusipeane uaminifu kinafiki. KHERI uwe mwaminifu kwangu au uwe mbali na mimi, ili unipe nafasi ya kumwamini mtu mwingine katika nafasi ambayo iko ndani ya moyo wangu. Lakini ni ukweli kwamba jamii tulionayo kuiamini hivi sasa inatisha. Si mimi, si wewe, si yule. Ni kweli hakuna mkamilifu katika wanadamu, lakini hata hiyo nafasi ndogo mnayopewa, kwa nini mnaiharibu?